Kuhusu wanaume wanapojibadili kuwa kama wanawake. Hii inatokana na sababu mbili. Kwanza kabisa teknolojia ya sasa hivi, lakini pia maadili. Maadili kivipi? Wazazi wa sasa hivi tumekuwa bize sana na kutafuta pesa. Unakuta mzazi anaweza akatoka asubuhi kwenda kazini, akarudi saa 2 usiku, saa 3. Hajaonana na mtoto. Anaamka ile asubuhi anaondoka, mtoto kalala, na anaporudi ile usiku mtoto kalala. Hana hata ule muda wa kuongea na mtoto wake, kumpa maadili au ampe fursa mtoto wake kumuuliza hata maswali, kumhoji leo umeshindaje, yani vyovyote vile, lakini hawana. Yani bora mzazi awe bize akirudi, awe bize na simu yake, lakini sio kuwa bize na mtoto. Muda mwingi unakuta watoto wanacheza na watoto wenzao huko mitaani. Huko wanakocheza na watoto mitaani, unakuta mtoto anaanzishiwa ile tabia na watoto wenzake akiwa bado katika umri mdogo. Hana ule muda wa kumwambia mama, kwa sababu mama anatoka asubuhi anarudi usiku. Hana ule muda wa kumwambia mzazi, mzazi wangu labda mimi nimefanyiwa moja mbili tatu. Ananyamaza kimya. Na kuna wengine wanaogopa wazazi wao, unakuta mzazi ni mkali, hauna hata muda wa kuongea na mtoto wako. Kwa hiyo pale mtoto anakuficha mambo. Anapoanzishiwa lile tendo akiwa katika umri mdogo, anazoea kile kitendo. Unajikuta moja kwa moja huyo mtoto wa kike, huyo mtoto wa kiume anajiingiza katika swala la ushoga. Anakuwa hajapenda mwenyewe, ila wamemsababishia watoto wenzake, aidha maeneo ya pale pale nyumbani au maeneo ya kule shuleni ambako watoto tunawapeleka. Hivyo basi tunapaswa wazazi muda mwingine tuwe tuna muda wa kuongea na watoto wetu. Yaani maadili ya zamani tumeachana nayo kabisa wazazi. Tuko bize na simu, unakuta hata mzazi ana, yani bora awe na bize na simu yake aingie TikTok, WhatsApp huko nini. Mtoto akifanya kitu chochote, dada njoo muangalie mtoto, dada fanya hichi. Hapo kwa kweli tunakiuka maadili, tumeyaacha kabisa. Lakini tukiendelea na jambo la kusema kwamba teknolojia, watoto wetu wengi tumewalea kwa mambo ya kiteknolojia. Unakuta unampa mtoto simu kubwa, zile simu kubwa watoto wengine ni watundu sana. Anabonyeza bonyeza zile simu mpaka anakutana na vitu vya ajabu. Anaanza kujifunza kwenye vile vitu kupitia ile simu taratibu taratibu, mpaka mtoto anakuwa anajiingiza kwenye hilo swala la ushoga. Watu wengine wanajiingiza kwenye swala la ushoga na wanaume, hafu wanataka wawe kama wadada. Yaani ile tuseme kama vile ni tamaa. Anaona kwamba mdada anafaidi sana katika ule usichana, kwa sababu wasichana wamepewa kipaumbele. Hata ukiwa kazini ukienda kuomba kazi, wengine mvulana na msichana, msichana anapewa kipaumbele kupata kazi. Hivyo basi mwingine anaona ni bora na mimi nikijigeuza kuwa msichana nitapata kazi. Hiyo kutokana na uchumi, wengine ni uchumi tu, fedha ndio wanajipelekea mpaka kufanya jambo hilo. Kwa sababu wavulana ambao wanajiingiza katika hilo swala la ushoga, unakuta mwingine anaona asilimia kubwa kabisa watu wanapata fedha nyingi kupitia huo ushoga. Hivyo basi uchumi nao huo unasababisha wanaume wengine kujiingiza katika swala la ushoga. Anakuwa hapendi, lakini anaenda tu hivyo, afanye nini? Ni kwa sababu ya kutafuta fedha. Tumuombe Mungu sana atusaidie na tumrudie Mungu. Vijana wengi sana wamekuwa hawaendi makanisani. Ukienda makanisani kuna mafundisho mengi sana mazuri, maadili ya Mungu yanatolewa pale. Sidhani kama ukifundishwa maadili ya Mwenyezi Mungu utaenda kuingia katika hilo grupu la ushoga. Hapana, utakuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu unajua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu kakuumba mwanaume, simama kama mwanaume. Mwenyezi Mungu kakuumba kama mwanamke, basi simama kama mwanamke. Usibadili na wewe mwanamke ukataka uwe kama mwanaume. Hapana, hiyo haipendezi kabisa.
Hii inatokana na kwanza, hajajua thamani yake kama mwanaume, na pili, kutokana na jinsia yake ambayo anayo kama mwanaume, hilo alitakiwa athamini kile kitu ambacho Mungu amembariki. Na kubadilisha kwake ilikuwa ni tamaa tu ya kupata fedha kwa namna moja ama nyingine, akiona kwamba akitumia jinsia ya kike ni kipaumbele kwake kupata kazi, lakini si hivyo. Yeye kama yeye alitakiwa kujiamini na kuyafanya yaliyo mema. Na kwa upande mwingine tunaweza kuangalia kwamba ni kukosa maadili, kwa sababu yeye anatumia jinsia ya kike, lakini akienda ndani kule kufanya kazi labda ya ndani na anakutana na watoto wa kike, hawezi jua, anaweza kufanya kitu kibaya kupitia jinsia yake.